Habari zenu, karibuni darasa. Mama muda wangu alivyopendeza. Hii ni rasta ambayo nimetumia ni selfie kutoka Darling Tanzania. Na uzuri wa selfie bwana, una uwezo wa kuichambua kama hivi na ukaenda ukaisuka. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kuisuka kwa njia rahisi kabisa kwa wewe ambaye either ndo unajifunza kusuka. Nitaichambua nywele yangu kama hivi. Naomba nikukumbushe jina langu mimi ni Farida Othman, na kusisitiza hakikisha una subscribe YouTube channel yetu upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Kama utakuwa na swali na chochote, basi usisite kuniachia hasa katika upande wa comment hapo chini. Nitakachoenda kukifanya hapa, nitakwenda kuisuka nywele ya mteja wangu. Nitasuka mistari. Mara nyingi huwa nawaambia jitahidini sana ujue kusuka either mistari ya kawaida, ujue kusuka mbinjuo, kwa sababu wakati mwingine utakutana na mteja anataka kusuka nywele ambao utatumia either sindano ya crochet au utatakiwa kwenda kushonea weaving. Kwa kama haujui kusuka mistari iliyonyooka vizuri, hata kazi yako haiwezi ikawa smart vizuri. Wakati nasuka hii mistari, naomba nikukumbushe jambo moja. Tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo na ususi Farida Beauty Academy. Tunafundisha kusuka nywele aina zote na tunapokea mwanafunzi ambaye hata kama hujui chochote, huna idea kabisa, lakini tu unatamani kujiunga na fani hii. Karibuni sana, tutakufundisha. Tuna kozi za kuanzia miezi 3 mpaka miezi 4, ada kuanzia 300,000 mpaka 600,000. Namba ni hiyo ambayo unaona kwenye screen. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na mafunzo ya live, karibuni sana sana sana. Chuo kimesajiliwa, tupo Dar es Salaam, Tegeta, Nyuki. Sasa baada ya kuisuka nywele yangu yote, kuna siku nilisemaga dawa ya mbu hii, watu walicheka sana. Hata kuna watu wengine wanahitaji. Nywele hizi zina majina mengi. Nywele yangu ndio hii hapa ya selfie, alafu sindano yangu ya crochet ndio hii. Nachomeka sindano yangu kama hivi, alafu naenda kufunga mara mbili. Nafunga mara mbili kwa sababu nataka hii nywele idumu. Sio unamsuka mteja akiondoka hapo nywele ile imekaa ovyo. Sawa? Yeah, kwa hiyo nitaisuka kama hivi. Unaweka sindano yako ya crochet kama hivi, unaibana, unavuta, nasuka mara ya kwanza, mara ya pili, unaifunga mara ya kwanza, mara ya pili. Hivyo ni rahisi sana. Nawaambiaje, ni rahisi sana kwa sababu hata kama haujui kusuka, unajua nywele yako ya mikono na unajua kutumia sindano ya crochet. Ina maana tayari nywele zote za crochet wewe utakuwa na uwezo wa kuzisuka. Si ndio hivyo? Cha muhimu mistari ya ndani inyooke vizuri. Tunaelewana? Mistari inyooke vizuri, hii itakusaidia sana. Yes. Kwa hiyo kama utakuwa maybe unahitaji kujifunza zaidi, karibuni katika madarasa yetu, tutakufundisha vizuri sana. Lakini kitu kingine cha kusisitiza, kama pia utakuwa una uhitaji wa kujifunza kupitia madarasa yetu ya online kama hivi, YouTube hii ya Farida Othman, kila siku tutakufundisha kitu kipya. Kwa hiyo ni jukumu lako tu wewe kuweka bando lako na kujifunza vitu vingi zaidi. Sawa, mimi selfie yangu nimeichambua nyembamba nyembamba kwa sababu nataka ijae vizuri. Yaani nikisuka nywele yangu mimi ijae vizuri. Sawa, na uzuri wa hii nywele, bunda moja tu lina uwezo wa kutoshea. Kichambua tu vizuri bunda moja linatosha. Kwa hiyo huna haja ya kutumia nywele nyingi sana. Okay? Haya. Taendelea kutumia crochet kama hivi, kuizi crochet nywele zangu. Baada hapo nitakwenda kuonyesha upande wa katikati nasuka vipi. Na cha kusisitiza, kuna wale watu ambao na huwa mnasuka wateja, unakuta labda katikati hakuna nywele. Yaani umemzungusha tu mteja kote huko, alafu katikati hujaweka nywele yoyote. Hapana. Hiyo sio wasusi, hatusuki hivyo. Usisuke kama tu umelazimishwa, usisuke tu kama tu mteja hajakulipa, usisuke ili tu upate faida, lakini mteja akiondoka hapo, anaondoka hayuko smart. Yaani unaweza ukawa mteja anaenjoy, anajiachilia, ameenda bichi anaogelea, nywele zimefunguka alipobana, kumbe katikati hajasukwa chochote. Naomba hii tabia iondoke. Kama wewe ni mwanafunzi wangu unajifunza hapa, basi ukifanya hivyo basi utakuwa umenikosea mwalimu wako. Lakini kama utakuwa unahitaji kunikosea, usifanye hivyo. We have to be professional, na tufanye kazi yetu vizuri zaidi na tuichukulie sekta hii kwa upana zaidi. Hii ni final touch. Nimebana nywele yangu nyuma simple tu. Kwa wewe mwanafunzi ambaye unaanza, nywele kama hii una uwezo wa kuisuka hata shilingi 45,000 mpaka shilingi 55,000. Wengine wanasuka 35,000. Bado haina hasara. Sawa?
Kwa hiyo karibuni sana muweze kujifunza nasi, karibuni pia kwa wale ambao ni wateja. Namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Please nakukumbusha usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii, kisha utagusa alama ya kengele. Hii itakufanya wewe wa kwanza kuendelea kuyaona au kufurahia mafundisho yetu. Kwaherini.